Kanisa tumeamuka na hatungojei tena watupige ndio tupigane.
Aha.
Aha. Hatungojei tena watuangushe ndio tuinuke tuwaangushe. Hiyo tumekataa.
Amen.
Nasema hiyo kanisa hili tumekataa. Na kama mimi ni pasta wako nimekataa.
Amen. Mimi pia nimekataa.
Hatutangojea wakuweke chini ndio tuanze kuuliza nani amekuweka chini.
Aha.
Tunawaweka chini kabla hajakuweka chini.
Amen.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Ezekiel chapter 11 verse 1 to 4. Moreover, the Spirit lifted me up and brought me unto the east gate of the Lord's house, which looketh eastward, and beyond, at the door of the gate, 25 men. Among them I saw Jaazaniah the son of Azzur and Pelatiah the son of Benaiah, princes of the people. Then the Lord said to me, Son of man, these are the men that devise mischief and give wicked counsel to this city.
Roho ya Mungu ikaninyanyua na kunipeleka mpaka lango la mashariki la nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha. Aha.
Uko nikawaona watu 20 na 20.
Aha.
Uko nikawaona watu 25 wakiwamo Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, ambao ni viongozi wa Waisraeli.
Aha. Aha. Endelea.
Mwenyezi Mungu akaniambia, wewe mtu, hawa ndio watu watungao uovu,
Aha. Aha. Aha.
hao ndio watu watungao uovu na kutoa mashauri mabaya mjini humu.
Aha. Endelea. Endelea. Aha.
Wanasema, wakati wa kujenga nyumba bado, mji ni kama chungu na sisi ni kama nyama.
Aha. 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 Endelea.
Kwa hiyo toa unabii dhidi yao, tabiri ewe mtu.
Aha. Oh my God. Hapo ngoja, hapo ndipo nilikuwa nataka. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akamjia Ezekieli, akamjaza na Roho, na Roho Mtakatifu akamwonyesha. Napenda Kiingereza sana kwa sababu inasema I saw 1 and 20 men, 1 and 20 men. Amen.
Amen.
Na inasema ya kwamba Roho wa Bwana akasema, these are the people that devise mischief and give wicked counsel to the city. Na hapo anaenda kusema ya kwamba, hapo umesoma, anasema ya kwamba na Roho wa Bwana, and the Spirit of the Lord said to me, prophesy against, deal with them now. These are the men that cause evil in the city. And you know what? Prophesy against them. In the school of prophecy, you need to understand that we have two dimensions of prophecy or prophetic move.
Aha.
We can prophesy to and we can prophesy against. The Spirit said, prophesy against.
Hallelujah.
Oh my God.
Hallelujah.
You are not getting it today.
I'm connected.
You can prophesy like kama umeokoka, ninatabiri ya kwamba Mungu anakuinua. Mungu atakubariki.
Amen. Amen.
Mungu atakupanulia mipaka.
Amen.
Mungu atakupatia jina. But when we are dealing with your enemy, we prophesy against it.
Amen. Aha.
We prophesy against it. Ya kwamba ninatabiria maadui zako hawataendelea, hawatapata amani, hawatajenga nyumba.
Aha. Aha. Amen. Aha. Aha.
You are not getting it.
I'm connected.
Am I communicating to somebody here?
Yes.
Then the Lord said to Ezekiel, prophesy against. Tumoja sema amina.
Amina.
Huyu si mtu amefikiria tu kuprophesy against, ni Mungu mwenyewe amemwambia kwamba stop them before they stop you. Speak against them. Don't allow them to walk freely. Cause dangerous things to happen to them.
Aha.
Prophesy against it.
Amen.
We can prophesy to you and we can prophesy against your enemy. Am I communicating to somebody somewhere?
Hallelujah.
The Spirit said, prophesy against.
Yes.
Stop them before they stop you. Eliminate them before they eliminate you.
Aha.
Frustrate them before they frustrate you.
Aha.
Ukisoma verse 13 ya the same Ezekiel 11 verse 13.
Alipoambiwa tabiri, maandiko inasema alipokuwa na tabiri kinyume na wao, mmoja wao akaanguka na akafariki.
Amen.
Mmoja aseme amina.
Amina.
Soma 13. Ezekiel 11:13.
Nilipokuwa na tabiri,
Nilipokuwa na tabiri kinyume na wao,
Pelatia mwana wa Benaya akafariki.
Pelatia mwana wa Benaya akafariki. Tumoja aseme amina.
Amina.
Kama Ezekieli angechukua ile mwelekeo alipatiwa na Roho wa Bwana to prophesy against the enemy, could not have died. Am I communicating with somebody? Kama Ezekieli hakutabiri kinyume na adui yake, adui yake angeendelea na kufinyilia. Lakini scripture inasema ya kwamba alipokuwa anatabiri, mmoja wao katikati yao, mmoja wao ambaye anaitwa Pelatia akaanguka chini na akafariki.
Aha.
Ni wajibu wa kanisa iinuke iongee kinyume na wachawi. Ni wajibu wa kanisa iinuke iongee na wale ambao wanakufinyilia.
Amen.
Ni wajibu wa kanisa iinuke itabiri kinyume.
Amen.
Am I talking to somebody?
Aha.
Na ndio nimesema wakati wangu hawataendelea, kazi zao hazitaendelea.
Yes. Amen. Aha.
Wanaokufinyilia leo hii tunawafinyilia, wanaokuhangaisha tunawahangaisha leo, wanaokufunjia ndoa yako tunawasambaratisha leo, waliokuendea kwa mganga.
Aha. Amen. Aha. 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 Amen. Aha.
Oh my God.
Aha.
Somebody say fire.
Fire.
Somebody say my Father, my God.
My Father, my God, I prophesy
I prophesy against every wicked, wicked personality.
against every wicked personality.
I prophesy against sorcerers, magicians, wherever they are, they will not make it.
I prophesy against sorcerers, magicians, wherever they are, they will not make it.
They will not prosper in the name of Jesus.
They will not prosper. In the name of Jesus.
Kama unaamini sema fire.
Fire.